Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhwatul iman, kumekuwa na tabia ya baadhi ya watu kuhusisha mambo ya kishirikina na lugha au utamaduni fulani. Bila ya shaka upepo unapovuma huchukua hata majani yasiyo na hatia, lakini je, ni haki lawama iende kwa mti mzima? Kuna msemo unaozidi kushika mizizi katika jamii, eti mambo ya kishirikina ni mambo ya Kiswahili au ya Uswahilini. Hii si hekima bali ni dhulma ya kimawazo. Shirki si lafudhi, uchawi si lahaja, uovu hauna kabila wala lugha. Tuchukulie mfano kama Nigeria ilivyowahi kusifika kwa uchawi, lakini hawakuwahi kusema mambo ya Kinigeria. Kwa nini sisi tukubali kuchafua utambulisho wetu kwa kusema hayo ni mambo ya Kiswahili? Kiswahili ni lugha ya heshima, elimu, dini na utamaduni. Kuisawazisha na uchawi ni sawa na kuandika jina la malkia kwenye jalala. Tujifunze kutenganisha mambo, kwani mtu mbaya si mwakilishi wa kabila, tendo ovu si chapa ya lugha, na shirki haina utaifa wala mtaa. Tuilinde lugha yetu kama tunavyolinda imani yetu, kwa heshima, usahihi na ufahamu. Shirki ni shirki, si Uswahili. Uchawi ni uchawi, si Uswahili. Wallahu a'lam, wa billahi tawfik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.